Everything is going on well. Hey, niliwaambia we are the winning team. You better join us before it's too late for you guys. Sijui wengine wenu mtaficha wapi nini uso zenu, sijui mtaficha wapi vichwa zenu. Hebu tujoin tafadhali, we celebrate together. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you have realized that you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. You don't have to come and search like PMN TV ile amewekelea video. No. The moment you subscribe and turn on the notification bell, YouTube yenyewe inakutumia notification automatically. Now, niliwaambia mambo ni vulai. Money Bior, Money Bior, Money Bags. This guy is a close friend to Oga Obinna. A very close friend to Oga Obinna. Not even to Oga Obinna only, to Oga Obinna's family. So let's say he is a family friend. Huh? Sijui kama mnanisikia, sijui kama mnashikanisha. This guy was hosted by a certain guy. I don't remember the channel, but he was hosted somewhere na akaulizwa kuhusu story ya Oga Obinna and Dem wa Facebook. And you people, guess what he responded? Guess chenye huyu jamaa alisema. Acha niwacheze hiyo nini msikie.
Wadau mtafute pesa.
Yes.
Talking on Obinna and Dem wa Facebook.
Yeah.
We saw you the time that you were at Obinna TV, you paid Dem wa Facebook 300, it was $300.
No, it was no, I met, no, it was $300. Then my Facebook came perform.
Yes.
She's young, hardworking, and Muso. Yaani amejituma.
Yeah.
Ni mtu amejituma. Amejituma pale, amejengea mamake. So we have to support. Give.
What is your view upon hiyo break, you break the relationship?
They have not broken the relationship. They are working together. They are talking. Personally, I talk to Obinna every day.
Of late, they usually walikuwa wana
Walikuwa pamoja. Hata wewe kuna time bibi yako saa zingine unasema wewe ndio ulale kwa bedroom nyingine. Yeah, but soon they will be together. Yes.
So hawaja break up.
How they break up.
From Money Bior. You trust that?
Yes. I trust my words. Yeah.
Okay.
Trust Money Bior's words. From Money Bior's mouth, Oga Obinna na Dem wa Facebook hawajai break up. Hawajawahi. So nimeishi hapa kuambia like hawa watu hawajai break up, wako pamoja, wanaonana nyuma ya tents, wanaongeanga nyuma ya tents. Na you people bado you are living in denial. Hebu imagine, nataka muimagine watu wenye wako na pesa like this guy wanaongelelea Dem wa Facebook positively. Wewe uko hapo una kakitu lakini unamchukia. Hey, wivu itawafikisha wapi? Chuki itawafikisha wapi? Nashindanga kuwauliza hivyo. This guy is talking positively about our queen. Na wewe uko hapo huna kakiru, huna kabisa, huna, tuko ligi moja na wewe. Lakini unafanya nini? Unatukana Dem wa Facebook. Now, this guy is not a blogger. Huyu si blogger. Tunaweza sema like mnasemanga sijui mabloggers mko na mambo mengi. Huyu jamaa si blogger. Huyu jamaa si, can I say, si TikToker. But anaongelelea Dem wa Facebook positively. Ametuambia Dem wa Facebook na Oga Obinna hawajai wachana. Okay, let me ask you. Mbona huyu jamaa akaongea hivi? Of course, aliulizwa swali and he had to respond. Mbona haku choose like let me keep quiet juu hii si relationship yangu, acha nitulie, acha ninyamaze, siongelelee hii kitu. Akaamua kuiaddress like watu hawajai achana. Ati alisema aje? Hata wewe kuna sometimes unaambia bibi yako pita huku na mimi nipite huku, tutapatana mbele. Let me give you some of the reasons as to why This jamaa aliamua like acha address hiyo issue ya Oga Obinna na Dem wa Facebook kwamba hawajai wachana. Number one is to defend both of them. Turudi kwa Dem wa Facebook, how is defending Dem wa Facebook, alafu from there tutarudi kwa Oga Obinna, how is trying to defend Oga Obinna. Number one, Dem wa Facebook, the way this jamaa is trying to defend Dem wa Facebook. Mumeona, by the way, kwa ile live ya Mbote mulisikia Dem wa Facebook akisema like ati wamama wao wanafikanga DM ya Oga Obinna, Oga Obinna akisha wakataa kutoka huko wanakuja kuokota Dem wa Facebook. That's one reason. Yani wanaamini like, so wanashindwa like huyu jamaa waliachana Dem wa Facebook, mbona ananiignore? Yaani wanawake wanashindwa hivyo. So this guy had to address that issue ndo wajue like hawajawahi wachana, wako pamoja. So ana protect Dem wa Facebook. Another thing, another reason as to why anasema ana protect Dem wa Facebook. Mnaonanga wengine wanakujanga hapo wanambody shame, wanamwambia oh sijui nini. This guy ku address hii issue anajaribu kucommunicate like Oga Obinna loves this lady the way she is. Anampenda tu vile ako hivyo. Niliona comments zingine mahali. Okay, I don't want to address that thing. Acha niachane naye. Let me leave it. Another reason as to why this guy aliamua kudefend Dem wa Facebook through that statement. Kuna wale watu wanasema sijui, oh, there is a nini, there is a video niliwahi ona sometimes back, sijui I can't trace it right now nikaipata. Wengine walikuwa wanasema ati sijui huyu msichana alikuwa na time Oga Obinna amfanyie hivi, ampush mpaka mahali penye amemfikisha ndo amdamp vile amemdamp. Mumeproviwa wrong like this, hawa watu wawili wako kitu kimoja. Now let's get back to Oga Obinna, how this guy is trying to defend Oga Obinna. Muliona there is a time huyu nani anaitwaje? There is this woman mwenye ni huyu mwanamke mwenye anaitwaje? Mbona nasahau huyo jina? Stella. Mlisikia sometimes back akiongea sijui Oga Obinna anapenda ku ride on women. Mnakumbuka hiyo? This guy anajaribu kuwa proof wrong like hiyo think hiyo direction yenye mnafikiria towards it, that's not how it is. Na kuna wale wenye wanasema oh, Oga Obinna sijui anapenda nyashi sijui nini nini. Mlisikia Oga Obinna akisema mahali eti kuna kamtu mahali amekufia kwa ile interview ya Martin Dean. Kuna kamtu mahali. So you people, this guy kusema like, imagine this guy ameamua like kureveal mpaka the plans za Oga Obinna, kusema like tutawaona very soon. Na niliwaambia hawa watu mtawaona very soon. So let's keep watching. Niliwaambia tuendelee kuwangoja, tungoje, tutawaona pamoja. Let's be patient. Tutaona hawa watu pamoja. Na mlisikia vile bibi alisema kwa umbea, ile siku atarudi, ile siku yenye ex atamrudia. Of course si ex, lakini nyinyi ndo mnaonanga like ni ex waliachana na yeye. Ile siku yenye atamrudia, nawaambia wengi wenu sijui kama ni ma TV ama ni simu mtafunja. Juu hamtawahi amini. Ile force yenyewe watu watarudi nayo. Hamwezi amini. Hamwezi amini. Another reason as to why this guy Manny Bior aliamua like let me address this issue, it's to protect these two people's brands. I don't know how to explain that, but I think you get the point. Mulisikia kuna mahali huyu jamaa Manny Bior amesema like Dem wa Facebook is a young hard-working lady. That's another reason as to why Oga Obinna anapenda huyu msichana wetu, our queen. This girl is so hardworking and she is a go-getter. Akisema like by this time nitakuwa nimepata kitu fulani, ata achieve. Giving up, she doesn't give up. So she is so hardworking. She's a go-getter. Yani anything yenye ile target yenye anaweka, she must achieve it. Lazima. So nyinyi endeleeni kushinda hapa mkimtukana na imagine uko broke unatukana huyu msichana na hizi milestones zote zenye ameenda.
The level at which this lady ako sahii, uko na energy ya kumtukana, Na hata ukapewa miaka 100 kutoka sahii, huwezi fika mahali penye huyu msichana amefika. Huwezi. Mbona? Whatever we are feeding our minds with, haiwezi allow, yani haiwezi allow. Imagine huyu msichana, mimi hata sijaiona akitukana na mtu. Achana na hii umbea yenye huwa anaongeanga na. Kama una watchingi sana, kama unakuanga keen, uta realize like whoever huyu msichana huwa anaongeleleanga kuhusu umbea ni close friends. Hawa ni watu wenye, hawa ni marafiki zake. So wanamjuanga. That's why in most cases huwa uonangi wakirespond vibaya. Yani hawananga issues na yeye, so huwa anajuanga whatever she's doing. Wale watu wengine wanasema sijui, oh, sijui kuna time aliongea. You people, ni wivu inawasumbua, ni chuki inawasumbua. Kama Manibiori ameongea, case closed, let's be patient, acha tungoje tuone hawa watu wawili pamoja. That's my prayer and it has been my prayer since we. You guys, tupatana kwa next video. Subscribe kama huja subscribe, but as for me, nawaambia like, let's stay tuned, let's stay focused, let's stay positive. Tungoje hawa watu watarudi pamoja, tutawaona pamoja. Of course wako pamoja nyuma ya tents, hawako pamoja mbele ya cameras. And what matters ni behind the cameras, kama wako poa, no any other business. Hizi zingine ni kelele. Nyinyi waokote, wafikishe mahali penye mtawafikisha, but at the end of the day we are the winning team. Tupatane kwa next video. Subscribe if you haven't subscribed, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Mambo ni fulai. Next video. Next video. Niliwaambia Baby Lola, baba's favorite. Anyway, tupatane next video.